Amefariki kupitia Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini lile nilikuwa najiuliza, nakumbuka kabisa nilimwambia kuna Mbrazili mmoja rafiki yangu, nikamwambia nilikuwa naongea naye Kijapani, namwambia nafikiri sijui rais wetu amefariki kwa sababu sielewi, lakini nafikiri kuna something is going on seeing. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nafuatilia sana Magufuli ni mara ya mwisho alivyoenda Morogoro, nilikuwa nafuatilia sana, nampenda sana. Ni mara ya mwisho alivyoenda Morogoro kwa Rostam, sijui Rostam kufungua kiwanda cha ngozi.
Rostam.
Siku ile nilikuwa naangalia live, nafuatilia live, ameenda Morogoro. Sasa kwa sababu kila Jumapili anaenda kanisani, siku ya Jumapili kanisani hayupo, na hizo rule ameanza kuongea Mheshimiwa Tundu Lissu, nikajua tu kuna something. Yani nilianza ile kama kuichukua lakini kana jifikiria imekuwaje, kwa sababu ameenda pale alikuwa ni mzima, nimeona amefungua ameenda, lakini sasa ile video nikaanza kuichunguza alivyokuwa na Rostam alikuja vizuri, akapokelewa, akaongea vizuri. Wakati anataka kwenda kukata ile ya kufungua ile jiwe yenyewe, Rostam alitoka nyuma yake akazunguka nyuma, baba mwingine akawa anachungulia anachungulia. Sasa nikaanza kuji hizi ni yani nisielewi, mbona kama kuna kitu Rostam kwani anachungulia anaangalia. Alivyomaliza kukata kuongelea kwenye ile mic, kwa nini ile mic imewekwa kama kwenye kibakuli? Umenielewa? Yaani sielewi chochote, lakini kwa nini kimeweka kwenye kibakuli ile kibakuli? Yule amechukua kwenye kibakuli ameondoka nao moja kwa moja. Naye pale pale kasalimiana Rostam, okay bye bye, kaondoka. Sasa sielewi. Yaani nikajua tu kuna kitu.
Unajua nilivyofuatilia historia ya huyu dada ambaye amepewa sumu aliyenipigia simu yule nani huyu
Eh, Queen.
Daktari amesema kwamba sumu aliyopewa ni sumu ambayo inaweza kukaa mwilini nani wiki 2 mpaka wiki 3. Nikaanza kuconnect.
Mm.
Hawa watu ili watengeneze mfano kama wewe wakikupata wameshindwa kunani, watatumia rafiki ambaye unamwamini sana.
Mm. Sana.
Wakishindwa huko watatumia njia, sasa njia ambayo nafikiri wao wanafikiri ni rahisi sana, na ninahisi hata yule Halima yule mbunge wa viti maalum, hata na yule pia watakuwa wamemuua na sumu, watakuwa wamempiga na sumu.
Yes. Yani ile ni mic. Najua kila kitu. Kwa Halima atakuja kuongea kila kitu najua.
Yeah.
Mm.
Sasa dokta amesema kwamba huyu dada amepewa sumu ambayo inakaa wiki 2 mpaka wiki 3.
Mm.
That means wao walikuwa na create jambo kwamba asije akafa yakaja maswali. Wanataka yani kifo chake kisilete maswali kwamba ni serikali imenani.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Wamemkuta mapovu yanamtoka yuko ndani kule. Alafu kibaya zaidi alikuwa kwa mjomba wake.
Eh.
Mjomba wake anasema kijana wangu, ninachokiwaza mimi hapa ni kwamba tukio limetokea kwangu. Limetokea kwangu na mimi si nani, yani ameletwa binti amekuja kwangu nyumbani kwangu kama nyumbani kwangu. Anawaza atajibu nini wa nani wazazi wake. Unaona?
Hapana, unajua bwana, kifo au no, sorry, tatizo huwezi ukaomba Mungu kwamba tatizo litalikutia sehemu fulani. Tatizo sisi ni binadamu. Naweza nikatoka hapa tu nimetembea au katembea tu, unaweza kutoka nyumbani umetembea tukatoka hatua mbili tatu tukadondoka. Kwa hiyo tatizo linaweza kumkuta mtu sehemu yoyote. Kwa mfano, yule dada wa viti maalum yule aliyefariki wa kwanza yule. Yule wa kwanza aliyefanya ile ni ile mic aliyo, kwa sababu siku ile alikuwa anakabidhi ofisi kwa Mchengerwa. Siku ile alikuwa anakabidhi ile mic nani ofisi kwa Mchengerwa.
Yeah.
Ile mic aliyokuwa anaongelea ile mic ndio ilikuwa imepuliziwa sumu. Na sumu ile inachukua ni siku hizi. Siku mbili. Siku mbili mpaka tatu ile sumu aliyokuwa imepuliza kwenye ile mic. Kwa hiyo sasa na ndio maana walipopuliza kwenye ile mic, yule hakuiongelea, alikuwa na mic yake nyingine. Walivyoagana bye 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 bye, akaitwa kesho njoo Dodoma. Sinachukua siku mbili. Njoo Dodoma. Alivyoitwa Dodoma tena, ile mic tena kama amepewa Dodoma tena, kama ameweka tena vitu. Mbona huyu ndio ni siku mbili kitu tunaona inaenda kawia. Samia huyu. Wekeni tena sumu ile umepuliza tena ile kushika ile mic, anaongea kidogo akaanza kama vile kama ameanza kujisikia kupumua vibaya, akasema jamani najisikia vibaya. Kujisikia vibaya akasema tumkimbize hospitali. Mchengerwa huyo, kwa sababu Mchengerwa alikuwepo mchoro wote anaujua. Kumpeleka hospitali ile, jamani ongezeni kwenye didipu. Malizeni kabisa, yani hawataki kupoteza muda. Yule dada walimaliza hivyo. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Sasa basi, Ndio maana kwenye msiba wake wakajaa tisi usalama wa taifa, waliwaambia lakini waini kule mkae karibia na familia na watu mnaohisia kwamba ni kama ndugu wa familia, muangalie kihelehele gani anayesema lazima tufanyie check up ya kujua kilichomuua ni nani. Huyo kihelehele pia naye hatutamwacha salama. Umeona? Kwa hiyo tisi walijaa pale. Nakumbuka sisi nimesha andika mtandaoni, jamani, tisi wamejaa hapo hivi na hivi na hivi, muwe makini na nini. Ikawa imetoka ndugu amesema kuna watu ambao wanawaona pale hawawafahamu, lakini wameshawagundua wale ni usalama wa nini? Usalama wa taifa. Na uzuri ilikuwa imeshaipost tena mtandaoni. Nikasema God is good. Sasa basi, ambacho ningeweza kusema tu kuambia viongozi. Viongozi mimi hawanihusu kwa sababu wamechagua wenyewe. Ushauri wangu tu mdogo ama mfupi. Hawa watu wanauana sana kupitia mic. Mic pia kuna dawa zingine wanapuliza kwenye viti. Kwenye kiti pale kiti umekaa. Si unajua umeenda pale umekaa na nguo zako, ukikaa zima kiti, mikono yako lazima itashika kwenye kiti na nguo zako zile, wana ile kwenye kiti, kwenye mic. Sasa basi ndugu yao akifa, kwa mfano mtu yote amefariki, na kisha huwa wenyewe CCM, wao ndio wanaosha maiti, wanaivalisha, wanaingiza kwenye sanduku.
Rachel, Rachel, Rachel.
Unaona wanapofanya miaka yote.
Ngoja nikusomee message dadangu afu tutaendelea. Tuende ndani ili tucheke kidogo. Nyie wote ambao tupo hapa tusikilizeni, tushushe sauti kama tuko kwenye watu wengi au kama mko kwenye watoto.
Yes.
Umeelewa namaanisha nini? Tuendelee zetu wewe.
Anasemaje?
Tuendelee zetu, achana naye, achana naye.
Jamani, msisahau mimi ni Muha wa Kigoma. Kwa hiyo hata Kiswahili changu ni cha kimekaa kama vile magamo magamo, yani kimekaa kama kama vile manini, milima na mabonde, yani hakieleweki.
Kwa nini watu wakikuona wanasema kwamba wapunguze sauti?
Wanajua mimi sijua nikitoa kwa si kuma nini, whatever nini au tu chochote.
Ah, mama. Basi wasikuchokoze. Basi. Tuendelee mama tulipoishia.
Mambo ndio kama hayo. Jamani, mtanisamee. Kwa hiyo mambo ndio kama hayo. Ambacho naweza nikasema ni kwamba mauaji ya CCM yako hivi miaka yote. Wakishaua wao wanajua wameua, alafu wanadanganyisha kwamba serikali inasimamia msiba wote, kila kitu. Inaosha, inaweka kwenye sanduku, inavalisha makanzu, kazi yao tu ni kumleta nyumbani yule marehemu. Eti je tu mkishamuona yuko hapo kwenye sanduku, ndugu, msikubali, mna wajibu ya kumchukua marehemu na kumsema tumziki, tunampeleka nchi fulani au sehemu fulani akachekiwa ameuliwa na kitu gani. Sio kwa vile tu mko nani, kwa sababu wale wanakuja tu pale, wakishaongea nini, wakishaondoka ameshazika, amemaliza. Nyie ndio mnabaki na msala, ndugu yenu mmemzika kifara.
Yeah.
Msikubali kuzika ndugu yenu kiholela holela. Kama mnahisi kuna kitu, lazima mfanyie check up.
No, lakini hata Jenista Mhagama ndugu alitaka wamchunguze wakakataliwa kama unakumbuka.
Ile wange, na ndio maana walikwambia haiwezekani, ndio maana tisi walijaa pale.
Naombeni mmwambieni Sama, no? Yeah, naombeni mpandisheni Sama.
Ndugu alijaa pale, analeta kelele, ndio ilikuwa bala lake hilo.
Kwa sababu mimi nilishangaa kwa sababu wenye jukumu la wenye mandate na mwili wa marehemu ni ndugu, si ndio? Kwa nini kwa nini wakataze watu wasiende kunani?
Ni ndugu.
Kwa sababu
Na ile ndio maana alikaa pale sana, kwa sababu si wanajua alichokifanya. Na ile Samia ilikuwa inampa sana pressure na Kikwete ilimpa sana pressure. Kwa sababu najua kwa nini nani Mchengerwa ameweka kwenye kile kitengo cha nani? Kitengo alichokiweka amewekwa pale kwa kazi maalum.
Hatumuoni kaka Sama hapo chini, Nuru.
Sama, naomba utoke, ndio toka afu rudi.
Kawekwa kwa kazi maalum
Toka afu rudi. Yeah, uh-huh.
ya kumaliza watu. Ndio maana ameweka kwenye kile kitengo. Kwa sababu kitengo hiko cha nani, mtu akimalizika akipelekwa hospitali yoyote yule si ni nani wa nani wa afya. Kwa hiyo yeye ni kunani tu kupiga simu. Na ambacho pia ningeomba pia wale au wanaojiita kwamba viongozi wakubwa wanatembea kwenda sijui Molena, si wanaenda hospitali gani hapo da. Wakubwa wote wana hospitali yao moja tu. Ile hospitali pale pamejaa ni wauaji tu, madokta wako pale na manesi. Yaani wao wanakatiwa tu vyao.
Rachel, bila kusahau, naomba kama ukishuka hapa, sijui utafanyaje, uwasiliane na Maria umwambie kuhusu huyu sister ambaye amenani Amebeba ambaye alipewa so text lakini ajibu.
Maria mbona kaposti?
Malia yuko sana kwenye ana vikao.
Maria kaposti kuhusu Queen.
No, hiyo ujumbe amenani ameposti. Yaani namaanisha hivi, unanisikia? Namaanisha hivi Rachel. Utakapowapigia simu wewe kama wewe, mimi tayari nimeshawaambia itakuwa na uzito sana. Yaani tunakuwa tuna pressurize wote.
Kwa kweli najua we lazima kuamini sana. We ni kaka wa taifa na we ni rais ajaye Tanzania. Wasipo kusikia wewe wanataka msikilize nani?
Rais ajaye Tanzania. Sasa mimi Rachel mimi sitaki kuongoza nchi sasa nafanyaje?
Ainji utaongoza, mimi nitakuwa nyuma yako bwana. Si unajua mimi nakutetea. Ataka kuja mimi nakanyagana naye. Lakini mimi naweka kwenye kitengo cha kuua watu. Maana mimi nataka nianze kumnyoka kwanza ni Abdul. Abduli sijui Samia sijui wakina Mafere wakina Makonda hao, hizo takataka zote hizo.
Wewe kuhusu mambo ya pesa kuweka hazina utaki.
Nyofolea mbali. Mimi kuweka hazina sivitaki, mimi mshahara wangu si unanitosha. Hivyo vitu vya kuweka hazina mimi sijasoma na saba hii nitaviweka wapi? Naenda kufa kamera za watu na mimi nagawia wananchi hela. Wananchi hawa hapa hawana kitu. Mimi nachukua hela naanza kuwagawia wananchi. Nilikuwa vimejaa. Na wagawia gawia wafanye biashara. Mimi sitaki vitu vya kipumbavu. Kama mtanipa 10,000, mimi 10,000 yangu itanitosha. Mimi na wasiwasi gani nipate 10,000 yangu? Mimi sina shida kabisa na vitu vya kipumbavu. Kabisa. Mimi si kuwekwa vitu gani, mimi sitaki kuwekwa kwenye vitengo. Unajua mimi na hasira sana na nchi. Hii nchi wameibamaza sana. Mkifikiria ndugu zanguni, mmezaliwa mpaka hapo. Mimi na miaka 12, karibia na miaka 13. Toka nimezaliwa miaka 10 na kitu yangu nilionayo, sijawahi kuona huu upuuzi unaoendelea, mambo haya yanayoendelea. Yaani kuua, kuteka, kubamanza, kufanya nini, kufuatilia mtu, kumuua, mfuatilieni huyu, mfuatilie Kitima, mfuatilieni nani, mfuatilie Lissu, mfuatilie nani. Hapana, mambo bwana mimi sijayaona. Mnapotuletea vitu vya kipumbavu vya kuuana ndugu zanguni, nyie mnahitaji kuuawa hadharani. Yaani wewe tuseme kabisa kwenye hiyo nani, kwanza kabisa chama chetu, jina la chama nimeshawapa, inaitwa ni Tanganyika One. Hakuna cha CCM, futilia kote. Chama chetu kinaitwa Tanganyika One. Hicho ndio chama cha Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, Tanganyika One, full stop.
Rachel, umemwona yule boy anazunguka nchi nzima, yule anaitwa nani? Yule katibu wa uenezi unajua sehemu.
Yule farasi ndiye amemteka nani Mdude. Tena ndugu zanguni, tena bwana umevyonipandisha. Ndugu wa Mdude jamani. Mdude yuko pale Morocco pale. Pale Morocco Airtel. Pale kuna jengo la Airtel pale Morocco, Kinondoni. Pale kuna underground za TISI. TISI ni usalama wa taifa, kama hujui maana ya TISI. Maana Watanzania sisi walio wengi hatujasoma. Pale kwenye ile nani, ile Airtel pale, Itel sio Airtel. Pale lile jengo lina vioo, la vioo lile. Pale TISI wana nini? Wana loka zao, loka ni nini? Nini? Wanaita kwa Kiswahili nini?
Locus nani? Sehemu ni loku, ni sehemu ya kufungia watu.
Ya kufunga, loku, lakini zile loku zao, yani jela. Tuseme jela, jela wanasema kama jela.
Jela ya.
Lakini jela zao ziko ni kwenye handaki.
Selo ya.
Wameweka kwenye handaki. Kwa hiyo sasa huyu kenge mweusi huyu kenge mweusi ndio aliyewateka kina Mdude, yeye pamoja na Sumai. Na wako chini yao. Na hawa wanaendeshwa na TISI, usalama wa taifa. Ndio wako chini yao. Kwa hiyo huyu fala mjue kabisa ni hafai, hafai, hafai. Alafu mkae mnajua kabisa analiwa na Watanganyika wakubwa wa serikali ndio wanamla. Akiwepo Paul Makonda na anajipakulia ule mzigo. Mupo.
Hapo kwa mzigo gani?
Anamla yule mshenzi, anamfila.
Okay.
Yule fala.
Derecho, tutafungiwa live dada yangu maneno.
Hapana, hao maneno kwa Kiingereza, kwani muongea Kiingereza hicho si Kiswahili wanasikia saa ngapi?
Lakini watoto wana nani wanasikiliza hizi live dada yangu, ni kama redio nani sasa hivi unajua hatuna vyombo vya habari sasa hivi Tanzania, kwa hiyo kuna watu.
Wewe Sunflower, Sunflower nisikilize. Rachel akishakuja kwenye live yangu anajua nini anafanya. Wala usijali. Wewe umesikia nikimuongelesha Rachel?
Jamani, ngoja mimi ndio maana naongea neno moja natoa jingine. Mimi kwenye live yangu najiongelea vyote.
Wewe nani, kwani Sunflower wewe umesikia nani?
Live wengine mimi naheshima.
Umesikia mimi nikimlimit Rachel? Kwa sababu anajua, anafahamu nini anataka kufanya.
Kaka mkubwa, nimekoma, nimekoma.
Sawa ndugu zanguni, yule baba ni chakula. Au niongee tu yule baba jamani ni bwabwa. Ni chakula cha Makonda. Makonda ni chakula na yeye ni chakula, wanakulana. Lakini pia Sumai ni chakula cha Abduli. Abdul anakula, wanakulana, niseme hivyo. Nani Abduli pale Mikocheni B. Mikocheni B, mke wake ameshamtoa yuko nani Zanzibar. Sumai ndiye analala kwenye 18, anaachia tu kende lake mambo anakuwa mwake mwake. Si mnanielewa? Ambacho naweza nikasema tuachane na huko 9 10. Tupambanie taifa ndugu zanguni. UVCCM hawa ni wauaji. UVCCM najua amejaa hapa, ni wauaji. Kwa sababu wako kila kona. Wako kila kona. Ni wauaji. Hii CCM tuipige vita kwa nguvu zote. Lakini 9 10 nakuja kuambia kuhusu Polepole. Ndugu wa Tanganyika, Polepole kama ambavyo nilivyowaambia. Siku niliyowaambia Polepole amepelekwa Kidatu, nafikiri sijui mlini understand.
Yeah.
Kidatu mnajua iko wapi jamani? Nuluvas.
Iko Dar es Salaam au?
Ha. Kidatu iko Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo Polepole alipelekwa Morogoro. Kesho saa 10 ya usiku. Kesho saa 10 ya usiku anatolewa pale Kidatu, analetwa Dar es Salaam. Ataletwa moja kwa moja Kigamboni pale. Kigamboni analetwa pale kwenye kambi ya jeshi. Lakini pia atawekwa kwenye handaki kama kawaida yao kuweka watu kwenye mahandaki. Niulizeni kwa nini amepelekwa huko Kidatu? Amepelekwa Kidatu kwa sababu gani? Kwa sababu East Africa leo ilikuwa Tanzania. East Africa nzima hiyo, kusema Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, wapi, wale wa haki za binadamu walikuwa wako Tanzania, wako Tanzania mpaka sio walikuwa wako Tanzania mpaka sasa hivi. Wale wanaenda kufanya nini? Patrol, wanaenda kufanya ni patrol, wanaita sio patrol. Wanaenda kuangalia kwenye nini? Kwenye nani nini za wanajeshi, jeshini wanaenda, nani ya polisi wanaenda, wanaangalia, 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 wanaangalia. Sasa basi ndio chanzo cha kumtoa Polepole kumpeleka wapi? Kidatu. Na leo asubuhi walianza saa 4, walikuwa wapi? Kigamboni. Kambi ya jeshi, wameenda polisi, wamekagua, wameangalia, wanaenda wataenda mpaka Arusha, wataenda mpaka Kidatu. Sasa basi wamepanga, na hiyo meeting ilikuwa ni jana saa 12 jioni ya jana Dar es Salaam. Hiyo meeting alikuwa nayo Mafele na watu wake. Kama mnajua Polepole yuko chini ya Mafele, ameshikiliwa na kina Abdul. Lakini Mafele ndiye alikuwa na kundi lake. Meeting ilikuwa hivyo kwamba kwa vile wale watazunguka zunguka da, wataenda Arusha, wataenda mpaka wapi? Kidatu. Kabla muda wa kwenda Arusha wanazunguka waende muda wa kwenda Kidatu, watakuta tena Polepole hayuko, atatolewa Polepole kule, atakuwa amerudishwa wapi? Kigamboni. Ndio chanzo cha Polepole kuchukuliwa Dar es Salaam kupelekwa Kidatu, kwa sababu ya hiyo ya East Africa kuja wanakagua kila sehemu. Kwa hiyo asije kuja panzi yoyote au panya yoyote kuambia kwamba Polepole si hayupo. Polepole yuko kwa raha zake. Polepole alitolewa Kigamboni, no, Kinondoni pale kwa Mafele, kwa sababu nyumba ya Mafele ni 201 pale Kinondoni. No, Kigamboni, sorry, Kigamboni. Huyo kichwa na Mungu ni safi. Huyu kaka naye vipi? Anyway, let me talk. Mmeshanielewa? Kwa hiyo jamani. Huyu atakuwa ni mchekeshaji au sio?
Nishai kumuona, nafikiri nishai kumuona. Hii sura sio ngeni. Nishai kumuona wewe.
Hicho kichwa tu ni mchekeshaji. Yaani mchekeshaji, yaani hivyo tu akiingia sehemu lazima mtu ucheke.
Shabiki wa Yanga huyo.
Ah, ni yule jamaa wa Yanga, okay, nimekumbuka. Yeah.
Anyway, So kwa hiyo nakuja kwenye kwa Polepole. Polepole tolewa Mikocheni B, nyumba 201 kwa Mafele pale. Alitolewa pale.